Wanaenda kurudiana siku chache zijazo kwenye hii mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho. Unaona Singida wakirekebisha makosa na kumfunga Simba?
It is very possible. It is very possible kwa sababu kama nilivyokuambia kuna wachezaji ambao hawajacheza na pengine bado wanaweza kutoa kitu cha tofauti. Idi Halidi Habib Gego ukimtazama ni miongoni mwa wachezaji bora sana wa Singida msimu huu. Wamekuwa kwenye performance kubwa, lakini leo hajagusa hata jezi yenyewe. Kwa hiyo bado kuna nafasi ya wao kwenda kucheza na kuendelea kuonesha ule ubora ambao unatarajiwa na pengine wakaenda kutoa challenge nzuri kwa klabu ya Simba kuelekea kwenye mchezo unaofuata.
Yeah. Kuna mtu kwa mfano Ladack Chasambi amekuwa hawezi kupata nafasi kwenye timu. Tumemwona hata kwenye fainali ya kwanza, ya pili hapati nafasi. Unadhani nini shida kwa Ladack Chasambi mpaka apate nafasi?
Unfortunately, muda mwingi sisi watu tunamuona Ladack uwanjani, lakini mwalimu ndo anayeshinda naye kwenye uwanja wa mazoezi. Ladack niliyemwona dhidi ya Kagera Sugar akipiga assist tatu akitokea bench, harudii ile performance kila mara, lakini pia mara zote anapopewa nafasi anaweza sirudie kwa assist, anaweza sifanye kingine, lakini performance yake ya kuisaidia timu naiona. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kinaweza kaa kinaenda. Mpira wa miguu is not all about ndani ya pitch, kuna vitu vingi nje ya uwanja, on and off pitch. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo huwa vinapelekea mchezaji usimuone kucheza kila siku, lakini nafikiri performance yake haiwezi kuwa judged ama haiwezi kubezwa kwa namna yoyote, kwa sababu ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri, ana uwezo mkubwa na ameshaonyesha kwamba anaweza akacompete kwa kiwango cha juu inapohitajika.
Yeah. Tuje kwenye tukio la leo la Jonathan Sowah, dakika za mwisho anagombana na mashabiki na inakuwa ni unadhani mchezaji kama yeye professional ametoka nchi ya mbali anakuja huku, nini kilikuwa kinaendelea kichwani mwake? Je, amefanya kitu kibaya sana?
Mara nyingi huwa sipendi sana kuzungumzia matukio hayo kwa sababu tafsiri ya binadamu ni kwamba binadamu yoyote ana maudhi yake, na sijui ni nini ambacho kilipelekea vile, sijui, siwezi jua. As mchezaji, mara nyingi tuna encourage mchezaji asifanye vile, tuna encourage mchezaji asi panic, asijibizane na mashabiki kwa sababu mashabiki ndio kazi yao hiyo, lakini binadamu yeyote ana maudhi yake, so siwezi jua sana ni nini ambacho kilimuudhi hivyo, lakini nafikiri mwalimu pia atamsaidia kama mchezaji anataka kubadilika na kufanya kitu cha tofauti, kwa sababu mwisho wa siku mashabiki hawana hasara, mwenye hasara ni wewe mchezaji. Leo hii ukifungiwa, hakuna shabiki ambaye atasikitika zaidi zaidi, watajiona washindi, na ukikuta shabiki wamepigwa fine, ni timu ambayo inalipa, sio yeye shabiki. So sioni kama ilikuwa ni sawa.
Yeah. Simba alama moja nyuma ya watani zao Yanga, zimebaki mechi chache sana. Una vipi safari yao mpaka mwisho wa msimu kwa timu zote?
Mechi ijayo Simba kwenye